Karibu sasa ujifunze pamoja na mimi, ni wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. YouTube channel yangu iliibiwa, kwa sasa hivi nimefungua YouTube channel nyingine ambayo ukiingia unaweza ukasearch nabii wa ndoto. Ninaomba usubscribe, unaweza pia ukashare, ukalike na ukacomment kwenye hiyo YouTube yangu mpya. Vipindi vingi vya ndoto ninaelezea zaidi kwenye YouTube kwa kirefu zaidi. Kuna ndoto ambazo ziko YouTube lakini kwingine nakuwa siwezi kuziweka. Kwa hiyo ingia sasa hivi kwenye YouTube yangu. Leo hii nataka tuzungumzie kwa habari ya ndoto ya kumuota mpenzi wako akiwa anakusaliti. Kuna watu wanaota ndoto wakiwa wamesalitiwa na wapenzi wao, waume zao, wake zao, wachumba. Sasa hii kitu ukiota iko serious kabisa. Ni tabia ambayo inaweza ikadhihirika mwilini, na ukiona inajirudia mara kwa mara unamuota mwenza wako anakusaliti, basi chukua hatua ambazo zinaweza kukusaidia kuvuka kwenye hilo eneo. Basi unaweza ukanitafuta kwa namba za simu hizo hapo chini ambazo unaziona, utanielezea na nitakuelekeza cha kufanya, nitakushauri pia. Vile vile nitakusaidia maombi ya ufunuo ambayo yatakufanya wewe uweze kuvuka kwenye hilo eneo. Usaliti upo kibiblia kabisa, usaliti upo. Shetani alimsaliti Eva, kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kaini alimsaliti Abel, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 1. Yusufu alisalitiwa na ndugu zake, kitabu cha Mwanzo 37. Delila alimsaliti Samsoni, kitabu cha Waamuzi 16. Sauli alimsaliti Daudi, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18. Daudi alimsaliti Uria. Ahabu alimsaliti Mikaya, kitabu cha Wafalme sura ya 22, Wafalme wa kwanza. Yuda alimsaliti Yesu. Watu wa Mungu pia walimsaliti Mungu wao kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 16. Kwa usaliti upo kibiblia. Usaliti wenye maumivu makali ni kusalitiwa na mtu wa karibu. Usaliti daima huwa hautoki mbali. Ukisalitiwa na mtu usiyemjua haiumi wala haisumbui sana, ila mtu ambaye ulishakuwa na malengo naye, mtu ambaye ameshakujua siri zako, amejua maisha yako, akikusaliti inauma sana. Ili usipate majeraha, Mungu anajuza mapema. Hii tunajifunza kwa Yesu Kristo mwenyewe. Wakati Yuda Iskarioti kabla hata hajamsaliti, Yesu Kristo aliketi chakulani pamoja na wanafunzi wake, akasema mmoja kati yetu atanisaliti, na kila mmoja akakataa, akasema kwamba hawezi kufanya namna hiyo. Lakini Kristo alikuwa tayari alishafahamu kwamba mambo yajayo kuna mtu atamsaliti. Na wewe unapokuwa umeota ndoto hiyo, hata kama mpo kwenye wakati wa furaha, wakati wa amani, anza kuelewa ya kwamba majira yanayokuja adui atainua hiyo roho na inaweza ikatengeneza usaliti juu yako. Naomba hapa nieleweke vizuri kwenye usaliti. Tunafahamu Delila alimsaliti Samsoni, alikuwa ni mpenzi wake. Yesu Kristo anasalitiwa kwa busu. Samsoni anasalitiwa kwa kuwekwa kwenye mapaja ya Delila. Kwa msaliti kwa kawaida huwa ni mtu anayeweza kuteka hisia zako, anaweza kukufanyia kitu ambacho hutoamini kama kweli ndo msaliti. Maana unaweza kuwa umelala naye usiku, alafu wewe unaweweseka, yeye anaamka anaonyesha kabisa kukupenda, anakuuliza vipi mama, mbona unaweweseka? Lakini kumbe ulikuwa unamwotea yeye ndio msaliti, anakuumiza. Kwa hiyo anza kuelewa kwamba msaliti ukimwotea, hata kama ni mwenza wako, mume wako, anza kuelewa kwamba lazima utumie mamlaka ya kujitoa kwenye hiyo changamoto ambayo iko mbele yako. Tutatumia kitabu cha Waamuzi tuone hapa maandiko mazuri kabisa yanazungumzia mtu jinsi alivyosalitiwa na mkewe. Tutasoma kitabu cha Waamuzi sura ile ya 4, tutaanzia mstari wa 18. Biblia inasema, Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Karibia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa akampa akanywa, akamfunika. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu awaye yote akija kukuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi jibu, la, hapana. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatwaa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji cha uso, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi ulikuwa mzito umemshika. Basi akazimia akafa. Hapa tunamwona mwanamke ambaye anaitwa Yaeli. Yaeli anampokea Sisera. Sisera ni kamanda wa vita aliyokuwa akipigana. Ameingia nyumbani kwa Yaeli. Yaeli anampokea vizuri, anamlaki. Sisera anamwambia Yaeli, nina kiu ya maji, naomba nisaidie maji. Yaeli anaenda anachukua maziwa, anampa maziwa baada ya maji. Unaona hapa utaelewa kitu cha kujifunza. Msaliti huwa anabadilisha mambo. Unaweza ukawa umemwotea mtu fulani kwamba labda yuko na mdada, ukija kumfahamu au kumuuliza atakwambia yule ni dada yangu. Kwa anabadilisha mambo. Anaweza kukwambia yule ni rafiki yangu tu, ni company tu, hana kitu chochote. Anabadilisha. Huyu ameombwa maji ya kunywa, lakini yeye kabadilisha akampa maziwa. Biblia anasema akamfunika kwa bushuti. Kwa hiyo bushuti ni kama leo hii, yani umeanza kufahamu, kupata uelewa, ila ukaletewa zawadi, ukapewa maneno ya ahadi mengi mazuri. Ni sawa na bushuti ambayo inakufunika usiweze kuelewa kwamba juu yako kuna roho ya usaliti ambayo inaendelea. Na unapoota ndoto hii, yamkini tayari mtu anaweza kama amekusaliti au yuko mbioni kukusaliti. Kwa hiyo tunaona hapa Yaeli anapewa maziwa baada ya maji, na baada ya hapo anaenda kulala ndani. Alipolala ndani usingizi, mwanamke akabeba kigingi ambacho kimechongwa, akampigilia kwa nyundo kwenye uso wake, paji lake la uso, mpaka kikazama, kikaenda kikagusa chini kabisa ya mchanga. Sasa hapo utaanza kuelewa. Baada ya hapo alipomuua jemedali anauliwa. Jemedali anauliwa na mwanamke. Amepigana na watu kwa upanga lakini amewashinda, lakini anakuja kuuliwa na mwanamke ambaye ana silaha ndogo kabisa, ila kwa sababu ya maziwa, kwa sababu ya kumwamini, ndo maana akawa ameuawa. Kwa lugha nyingine, kumbe mtu anaweza akawa yule wa karibu unayemwamini, analeta zawadi, anakuita majina mazuri, anakuita mama, anakuita mke wangu, anakuita waifu, anakuita mume. Kwa hiyo yale majina yanaweza yakakuchanganya. Maana hapa tunaona anamuita karibu ndani ya hema bwana wangu. Kwa lile jina bwana wangu aliamini kwamba kweli ni yeye anatumikiwa, kumbe yeye yuko kwenye target ya kuuliwa. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi, anza kuelewa kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Ukiota usaliti, una roho ya usaliti ipo, na kama haipo, iko mbioni kuingia kwenye malango ya nyumba yako, kwenye malango ya mahusiano yako. Kwa lazima uanze kushughulikia, na kama hauna maarifa ya kushughulikia, naomba unitafute kwa namba hizo za simu hapo, nitakuelekeza namna ya kufanya, kwa sababu watu wengi sana wameumizwa kwenye mahusiano, wamekuwa na wachumba wa muda mrefu, lakini wanajua wataolewa, kumbe wale watu ni wasaliti wazuri tu ambao wanaigiza huku ni wengine na wakirudi huku ni wengine. Naomba nitafute kwa namba hizo za simu hapo, ila pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu mpya. Subscribe hapo, share, like, comment. Kama kuna ndoto yako i-comment hapo, ili muda mwingine nikiwa ninaandaa fasili za ndoto naweza nikaanza na ndoto yako nikaielezea. Mungu aliyefanya maarifa haya kubariki sana. Ni mimi wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha wa Kanisa la Neema ya Wokovu na Uponyaji lililopo Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Amen.